Chapati nyama si tamu. Nothing can ever change my mind. That thing tastes like
Na bahali nafaa kwenda nani zai speed fulani boxer Kawasaki.
Hiyo ni harufu ya nini? Otis.
Huh?
Nasikia harufu ya kitu hapa. Hiyo ni nini?
Ni harufu ya maji.
Ati harufu ya nini?
Maji.
Otis, umetumia kitu. Kichwa yako ni mzuri kweli, umetumia kitu.
Na nasikia sarufi na herufi.
Ati saa nini? Herufi. Sarufi imefanya nini?
Ni alphabetical.
Aiye.
Kai, hizi ni nini nasema? Akili yangu haifikiri vitu kabla niseme.
Otis, sina kuongelesha.
Sorry, nilikuwa na watch The Weekend with Betty.
Ati una watch nini?
I mean, mimi na Betty tuna watch The Weekend.
Wapi Betty?
Ako na 24K.
Guy, si nimeambia mdomo yangu iseme K24.
Ako na 24.
Akili yangu imekuwa slow. Sitairudia hizi vitu. Wa!
Otis, wacha nipigie baba yako. Nini inafanya huyu mtoto?
Na watch The Weekend with Betty. Sasa mimi na Betty tuna watch The Weekend.
Sasa hizi ni nini kina Mwangi walinipea? Hao ni mabeshte wa ufala.
Iko kwa K24.
Wapi K24 hapa?
Ndio hii.
Otis, una watch kwa microwave?
Si ndio nimekuwa na watch movies hapa ni TV.
Umetumia kitu haufai kutumia. Unaona macho yako?
Sioni.
Hebu simama. Simama sasa nijue.
Hapa umepatikana. Usisimame, usisimame.
Simama haraka. Ati wewe na Betty mna watch weekend. Simama.
Aki nisisimame, nisisimame, aki na du nini? Wa wa wa.
Napigia baba yako. Halo?
Otis, amuka, unachelewa shule.
Sawa.
Hii mtoto inajaribu Yesu na sigara. Otis, amuka, toka hapo. Unachelewa shule, enda osha uso. Na hiyo kisi kwa. Unafanya nini hapo?
Nilikuwa naosha uso.
Hapo ni sink. Wapi sink hapo?
Sink. Ndio hii. Nilidhani ni sink.
Ulidhani hapa ni sink?
Oh my God.
Toka hapo kabla nikuue.
Toka hapo uende shule.
Ulirarua tena bag. Hii ni mara ya mwisho na kusonea hii bag. Unasikia? Na lunch yako na kuwekea kwa hii mfuko kubwa hii. Usikule saa ya break, unasikia?
Sijisikii kwenda shule. Sijui nifiche socks moja. Wacha nifiche socks moja. Tuitafute mpaka nichelewe shule alafu siendi. Niko na usingizi. Mom, sijapata socks side moja.
Uliweka wapi?
Sijui.
Aje, itabidi Otis umevaa hizi zenye ulivaja. Otis, hizi socks jana sasa ilikuwa white. Hii ni color gani?
Yellow.
Yesu.
E dey smoke igbo. E dey take Indian hemp.
Enda shule bila socks.
Nitachapwa.
Pita hapo uende uchapwe. Enda uchapwe, unachelewa, pita hapa.
Wacha ningoje nione kama ataniita nirudi. Aniiti.
Enda.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Sasa naenda shule kuchapwa juu sina socks. Hata singeficha socks.
Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
Extra pressure, baby, when you whine and pose. You killing them all, of course.
Hey, karibu ni nani?
Habari yako mam?
Mzuri. Ehe, unataka aje?
Natafuta Otis.
Nani?
Yuko.
Unatafuta Otis? Otis hayuko.
Hayuko, ameenda?
Alienda kwa babu yake mwenye alikufa next week.
Jesus is Lord.
Ai, mam. Sindo ule Otis?
Otis hayuko. Anarudi next week.
Ai. Sawa.
Ningekuwa na wewe karibu ningekukanyaga buda.
Sasa Otis, wachane na hiyo marafiki. Otis,
Yes, ma'am.
nataka nikuulize swali.
Aha.
Ni vitabu unakulanga kweli? Juu fees nililipa.
Sikuelewi.
Otis, huko chini umetafutwa na msichana nyeupe kama bulb. Mwili amechora tata usi. Anakaa kama umieri.
Msichana yupi?
Otis, wachana na wasichana ya Nairobi. Msichana amechora tata usi hivyo anakutafutia nini?
Ai, ma'am, sielewi.
Hakuna kitu unaelewanga. Hakuna. Msichana ngozi nyeupe kama bulb. Nywele ameweka kala kama ya donut drum. Hii msichana imeingia huko chini. Unajua karibu nipige kelele nyoka. Yeye ndiye akafanya pia ukachora hiyo tata usi yako.
What?
Mumeingia wote kwa Illuminati.
Sijui unasema nani, ma'am.
Hujui. Endelea kabisa. Zidi kuchora hizo tata usi. Na akikuja kutafute tena. Otis, nitakushika, nisike kichwa yake na niwagonganishe na ukuta niwaunganishe kama ndoa. Watoto siku hizi. Msichana amechora tata usi.
Wa wa wa.
Halima, nina ajali la wenda wazimu kwako mpenzi.
Lakini niko kwenye nyakati zangu.
Halima, niko pembeni.
Hutaki kunielewa, huu ni bendera mwekundu.
Ukikataa ni sawa, lakini nikidanganya juu yako mapenzini usiniulize.
Unaniwashia gesi kwa nini?
Ha? Nitakufanyia kitendo cha mzimu mimi siku moja.
Kwa mgonjwa mpenzi, namaliza nyakati hivi punde.
Wamaliza lini? Laini la kifo cha nyakati ni lini?
Namaliza siku la jua.
Ai Halima, hatuwezi hata kutengeneza nje.
Kuwa mgonjwa na mimi mpenzi.
Je, nikizungumza nawe bado wahisi vipepeo tumboni?
Ndiyo, hapo umegonga msumari kwenye kichwa mpenzi.
Ah, lakini Halima, siku hizi haunitumii muono mmoja kwenye WhatsApp kwa nini?
Mwono mmoja. Pole mpenzi, natuma sai.
Ai.
Je, sasa hivi uko juu ya kamba?
Siko juu ya kamba manake sina saa la hewa mpenzi.
Utapokeaje mwono mmoja basi?
Da, lakini siku hizi muono mmoja napokea mara moja kwa mwezi samawati.
Jinyongee mle ndani nitakutumia.
Eti nifanye nini?
Jinyongee mle ndani nitakutumia nikipona, sisi poa sasa hivi.
Wafaa kula matunda. Wajua mapera kwa siku la mweka mbali nani?
Daktari, lakini mpenzi, na jambo ambalo nataka nitoe kwenye kifua langu, yani haswa niachilie paka kutoka kwenye mkoba.
Naam. Tamba.
Mimi ni mgonjwa na mchovu kwako.
Nini? Hakuna njia. Nimefanya nini?
Wewe hujawahi niposti kwenye kitabu cha uso.
Da, lakini nikuposti TikTok.
Kule hata ukiniposti komenti zangu hujibu, naona tu lilipendwa na Muumba.
Lilipendwa na Muumba.
Naam.
Hilo ni jibu tosha.
Sawa tu.
Lakini mpenzi wangu Halima, huwezi hata nikabidhi kichwa.
Kwa leo tutazame luninga. Tutazame sabuni la saa 2.
Zote ni kulia. Ni kulia zote. Niweke sabuni ama vichekesho vya Kevini wa moyo. Ama niweke nyimbo za Mfalme Voni. Nakupeleka kwenye o. Nakupeleka kwenye da salale.
Lime ni lime ni wase weak bana.
We acha.
Kwani unaugua ugonjwa ya asali?
Asali sasa imeingilia wapi? Flaqo, unaona sasa? Huyu jamaa anaingiza asali kwa story. Asali sasa imeingilia aje? Wapi? Aje asali.
Ngoja nimalize.
Asali imeingilia wapi? Asali imeingilia wapi?
Tunaongelea tonic bro. Stick to topic. Tonic ni pombe.
Sikia huyu msee, ethanol content kwa tonic ni zero. Sikia huyu msee, we msee do your research bana.
Lime imekuwa derived from the word lame.
Same way tonic ni ya 10 people.
Guys, mwachane na hizi mavutano. Sio worth it.
Zii, acha tu agree tu leo. We agree to disagree. Wewe umeona which school of elite people sells lime kuchase pombe?
Ni wewe una exposure. Enda JKUAT bro. Wewe ni mshamba.
Wase wa JKUAT ni wase wa bangi tupu bana. Bangi haichesiwi.
Unless na marashi.
Tunaongelea pombe mzeya.
Wase, si hata tupige stories za movies. Respect JKUAT. Niko JKUAT msee.
Flaqo, sikia kwanza. Huyu msee.
Ngoja nikushow.
Hapana, sikia kwanza. Unasemaje lime is lame?
Si ni ukweli? Ah, okay. Who in your family uses lime?
At evidence, me and my dad, we both use lime.
Oh my God, these guys.
Then your father is lame. Now uka inherit.
Hapana bro, hapo nayo umeanza kuwa personal.
Aje.
You can't say my dad is lame. Take it back.
I can.
Take it back, maze.
Hey, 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 guys. It's lime and tonic. Guys, it's not that serious.
Hapana, huyu msee anasemanga lime sio tamu juu ananga taste.
Huh?
Ndio maana wewe udatingi makienyeji bro.
Guy.
Taste my friend. Taste. Hauna, ndio maana hata babako ni kipara bro.
Nani ana test? Nani ana test?
Kama usikii taste ya lime hauna taste bro.
Nani amesema tonic haina test?
Iko na taste, bad taste.
Alafu
Same way uko na bad taste in women.
siongee hivyo wewe.
Brenda ni kienyeji.
Guys.
Si uongo, Brenda ni kienyeji bro.
Stop it, maze.
Kwani nimesema uongo?
Sijai date Brenda. Sijai date Brenda.
Eh. Eh.
Sijai date Brenda mimi. Manzi yangu haumjui.
Juu unamficha. Mtu akikulanga pizza, ye upostingi kwa status. Umewahi na mrenda kwa Insta story? Brenda ni mrenda bro.
Simwache stories za mademu guys.
Sifichi msena date. Mina keep it low.
Ati kipitlo. We sio Jay-Z bro, hizo ni vitu za wadosi. Kubali. Kubali tu mara moja Clara, Susan na Brenda ni vienyeji. Na unawapenda ile dedi.
Bro, unaanza kunikosea.
Guys, calm down.
Achana na Clara sawa.
Si kwa ubaya. Ni wewe umeongelea lime vibaya.
Lime na kienyeji naingiliana wapi?
Inaingiana kwa taste.
Heshima bro.
We taste yako haitawahi improve bro, na sasa na kublame.
Blame mama.
Hey guys, let's not go there bana.
Unataja mamangu.
Sema ngwe.
Unadhani yeye ni kama ule Elena wako wa kumusalaba? Ni huko Western bro.
Msalaba ni wapi?
Thanks Flaqo for siding with me.
Hi, we hapana. I'm not taking sides.
Unatusi Elena na sizi wako kona boli ya mse wa nduthi.
Okay guys, just relax.
Najua hiyo stuff itani hurt na bado
Kuna ajabu.
Songea huko bro.
unaisema bro. Wachana na hii shingo bro.
Toka kuumiza.
Oh my God, guys, stop fighting.
Wacha kuniuma.
Wewe Flaqo songa ni na huyu mzee.
Ati udili na nani?
Ai ai, wachana na hii shingo bro.
Ati udili na nani? Unanishika shingo ka nani?
Wacha kuniekelea ndevu kwa sura wa uogi.
Usi, why, nani, una kushana vita. Acha kuniuma bana.
So, in the previous class we learned that John plus John, this John is Jonathan, this John, hence is equals The square root of elementaita is inversely proportional to length times width of Abraham and Therefore, Fasihi Simulizi minus sodium nitrate is equals dichotomous key minus Then the answer you get, you graduate it and congratulate it, you will find that Lake Baringo is a landlocked country minus 5.
Jonathan. Moses. 12 disciples. Minus 5. 5.
Therefore, Musundu,
The first president minus the second president is equals length times width over mandazi and chapobin.
Very good. And don't forget that a computer is anything that is Lake Baringo and Nyama
Nyama choma.
Huh?
Excuse me, I did not say the previous class.
So, the German treaty is nevertheless. Okay, any questions?
None.
We have a cut tomorrow.
Ndio nimejua kufunga mbuzi kondoo fourth week is 5 this time. Tushaona mpizi ni matunguyo. Sadly sitaketi. Pass this. And I appreciate you to complexity you went into my life. Tufungwe tusikie machunguyo, very big, well trained. Niko kwa ofisi njooni 12. But you should know that kuna Otis, eh? And the sister.
Ni nani?
Karibu ingia.
Huyu ni nani?
Huyu ni ile kijana ya Consolata.
Mom, look, cousin David has come.
Funga mlango, anaitwa David.
Haujui kijana ya Consolata?
Simjui, Consolata kuna watoto?
Consolata si ni kasini yako, haujui kama hakuna watoto yao baba Abraham.
Kijana, huku Nairobi tunafunganga dirisha. Unajua tunaweza kuibiwa huku, si ushago huko kwenye umetoka. Funga dirisha. Bas.
Umezoea ushago sana.
Unajua kitu imefukuza huyu ushago ni shida ya chakula. Kijana, funga hiyo dirisha hapo nyuma.
Vuta dirisha.
Umewacha hiyo blinder, vuta. Wachana na hiyo, vuta blinder. Vuta
Karibu Nairobi, mtoto ya Consolata, karibu.
Siaka ile side.
Karibu kijana.
Asante, asante.
Alphonse, niekee juice alafu niekee channel ya news hapo.
Nyumbani wanaendelea aje?
Wanaendelea vizuri.
Kweli?
Wanaendelea vizuri.
Na kina Pamela wanaendelea aje?
Pia wako salama.
Kuna nyesha nyesha huko eh?
We don't even care how they are doing.
I don't care either.
Mommy, why is David always visiting us? They don't have money in there. Baba usiseme hivyo.
Mami, akikuja si angecall or something. We had no idea.
No, we all knew he is coming.
Akimi wageni wa ushago hunibo.
Whisper kusikia.
But he is very bright in classwork.
David, najua huko ushago njaa imewachapa sana, si ningekuwekea kitu ukule, eh?
Niko sawa. Niko sawa, niko sawa.
Wapi? Uko sawa juu umekula matawi na ng'ombe huko.
Umekula kweli?
Nilikula.
Mommy, see we put food for David.
Mama Abraham, unaona ubaya sasa ya kuleta watu ushago hapa.
Usiseme na nguvu atakusikia na ni picha mbaya.
Sasa mmoja akikuja si wataambiana alafu wataanza kujaza hapa holiday.
David, this looks like the school bag, the one I used to use. Mommy, you gave David my school bag. Nilimupatia.
Charity begins at home.
Kwani aonanga pesa every time anakujanga tao kutuomba pesa.
Belinda.
But we just support where we can, eh?
Mimi nimechoka.
Belinda, hebu nyamaza, usiongeleze kazi yako hivyo.
Mama, sasa kikamu mnaniforcingi to share rooms.
Angalia chakula kwa fridge.
Angalia fridge kuna chakula.
Nini fridge?
Kwani umseaski?
Angalia fridge hapo ndani kuna yogurt na mandizi.
Oh, okay. Sawa.
Hapo juu eh.
Sawa sawa.
Utaki chakula yetu?
Hapana, hapana.
Hapana.
Utakula rabuoni?
Eh, happily.
Utaki kula.
Sawa.
Angalia kwa fridge.
Eh, aya.
Angalia fridge hapo.
Aya,
Mwanaume anakuwa nervous nini?
Bag ni ya nini?
Oh, hii bag.
Weka kwa kiti.
Sawa, pole.
Sasa bag.
Pole.
Angalia kwa fridge hapo utoe kitu ukule.
Fridge iko wapi ni? Nini?
Mommy, David doesn't know fridge.
Oh.
Wako hapo down, brother.
Uh-huh.
The fridge is down there, gosh.
Hiyo sio fridge bwana.
Hii sio
Ama angalia kwa microwave.
microwave ni nini? Hiyo kitu ya black uko kwa kona. Hiyo sio safe.
Oh my gosh, she's so
Sio safe.
And
funny.
Jana hiyo sio safe, hiyo ni microwave bwana.
stupid.
Toka huko rudi kwa fridge, mambo ya microwave hauelewi.
Fungua hiyo kitu inakaa cupboard hapo.
Oh, sawa. Danganya ni washing machine.
That's a washing machine.
Oh.
Jacinta.
Hii ni washing machine.
Gosh.
Sasa umejulia washing machine wapi?
But si nadhani naona nyama ndani ama
Toa kofia itoe ujinga bwana.
Wewe unadhani hiyo ni nini?
hii si washing machine. Nilidhani ni washing machine.
Usicheke kwanza.
Oh.
Haki ni ujinga gani?
Tolea kuku kwa oven, David.
Kuku kwa oven?
David, that is not oven.
Nyamaza tu tuone anafungua kabati ya nini.
Msicheke.
Usicheke.
Sasa huyu ni Mr. Ibu jamani.
Nilidhani hii ni oven.
Fungua cockpit hapo chini kuna kuku.
Ati cockpit.
He will believe anything.
Nadhani hii ni cockpit.
David, what are you doing?
Devi, unatafuta nini huko ndani?
What exactly are you looking for?
Hii ni nini?
Woi, woi, woi. Woo, woo. Hiyo ni oven ni.
Oh, okay. Okay, si toaster.
Ati toaster. Jesus, you can come back now.
Siwekee ndugu yenu chakula anasumbuka.
Mama Abraham, let him learn.
Kwani mso anaishi wapi?
Na hizi vitu za ku DJ?
Which DJ?
Nadhani kuka ni ile kitu ya ku DJ.
Buda, hiyo si deck ya DJs.
That is a gas cooker.
Wewe umesikia ni nini?
Tini gas?
David, sasa mtu ani DJ aje kwa jikoni? David, that is a gas cooker.
Atini gas?
Kwani uko ushago mnapika na msumaa?
Devi, kwani nyi hutumia nini?
Ya huko kwetu, but si nilidhani nani Neptune ni DJ.
Hey, kijana.
Abraham, kwani Devi anajuangu naitwa Neptune?
Ama
Which gas do you use?
Hata nashangaa.
gas, ni gas za kwetu hazifanani hivi.
Kwani sinakaa aje?
Sijaona gas inakaa hivi.
Are you serious?
Then figure out how to cook with it.
Aha.
Oh God help us.
Kwa sufuria.
Hapana, kwa mkebe.
Tumia kitu umeshika.
Hii ni sufuria.
Pan ni sufuria.
Hii ni sufuria.
Are you serious?
David, kwani wewe ulidhani ni nini?
Kofia.
You can't be this stupid.
Mnacheka nini?
Mommy, I'm hungry.
Ama acha tu sisikii njaa.
What?
Nitakula saa yenye mnakula.
Abraham, wekea kazini yako.
Au kuli saa hizi?
Eh, nitakula saa yenye mnakula. Sawa.
Kijana.
Utangoja.
Eh, nitangoja.
Kuna food kwa fridge.
Uko sure utangoja?
Nitangoja, nitangoja tu.
Kula.
Ah, nitangoja tu.
Angalia fridge.
Ah, nitangoja tu. Damn, man, this girl is so fine.
Sasa umekaa unaangalia hao wasichana sura imeyugnu yugnu.
Mom, these are just social media people. I can't access them.
Sitaki kuongea vibaya leo. Shauri yako. Kwanza wewe na ule msichana ya Nyobiesa. What? Si angalau uchague wasichana angalau angalau.
Mom, huyo dem mimi hata huwa siongei naye. Si alituletea tu maziwa jana juu alitumwa na mama yake.
Eh, na ulini block jana WhatsApp nisione vile uko na yeye jana.
Huh?
Msichana ni sura mbaya mpaka anafichwa kama bangi. Hata serikali ita legal bangi na ibani hiyo sura kama inafichwa hivyo. Msichana unaficha alafu hauna taste kama baba yako. Sitaki kuongea vibaya kuhusu baba yako lakini hana testing. Haingekuwa mimi nimeoa yeye. Unajua nilioa baba yako cha lazima. Na mimi nilisave yeye na hii urembo yote. Ilibaki kidogo hivi aoe msichana sura ngumu kama ukuta. Hey! Hebu imagine vile mngefanana. Haingekuwa mimi ndio nimesave hizo sura zenu. Nyinyi ni watoto warembo alafu unaendea msichana sura imepiga ngumi hivyo. Hmm? Alafu unaenda unaficha yeye. Hai suru, lakini sitaki kuongea vibaya. Mseme body same, body same na body sio same. Sio same, wengine wamechapa, wengine wamechapwa, alafu nyinyi mnachapana. Nimekataa.
E dey smoke igbo.
Kukuwa na marafiki na msichana sio mbaya. Hiyo kumficha ndio mbaya. Unani block kwa WhatsApp ndio nisione. Wacha nikwambie, ukipatia hiyo msichana memba, utalea mwenyewe na hiyo pesa yenye hauna. Tafuta msichana imeshinda mama yako urembo. Usiturudishe nyuma. Sitaki kuongea vibaya lakini nimekuambia kweli vile baba yenu karibu awatafutie sura zimepigwa viraka. Hangenipata bei ya jioni ng'ombe ngapi? 20. Sitaki kuongea vibaya. Na kwanza mtazame mtoto sura inakaa ni kama amestuka.
Mom, that's not a good thing to say about kids.
Leta tena hiyo msichana hapa sura mbaya uone. Sura yake ni mbaya na tabia yake ni mbovu. Unajua huyo msichana vizuri kweli? Na anadhani hatujui tabia zake. Msichana hana mwelekeo. Hujui kama anaenda ama anarudi. Afadhali uchukue msichana amesimama kama mama yako. Umeona nimekaa. So unaona ni wewe umekaa kama baba yako. Mnakaanga vile mnataka. Hiyo wakati mimi na Akoth tukikaanga kwa jikoni. Na tukaange kwa jikoni mpaka nini hivi? Chakula. Na hiyo chakula ni nini? Chakula ni sisi.
Mom.
Unasikia kuiva? Kuiva. Mnasemanga kuiva. Sitaki kuongea vibaya. Na sitaki kuongea sana.
Really, nigga?
Sitaki Kuongea sana na hata sitasema chochote. Endelea tu kuficha wasichana. Leo siongei, sitaongea leo. Na uchague kama unataka binadamu ama uende uchaguliwe huko KWS. Wacha leo nisiongee.
What? Funke?
Otis! Unafanya nini?
Sinasafisha kompyuta yangu.
Hey!
Umesafisha na nini?
Nimetumia maji na Omo.
Ni nani amesema usafishe?
Sema jana iko na varais hata clean leo. Sasa nikaamka nimsafishie ndio nipatie nicheze games.
Kompyuta ya 300,000 umeosha kwa beseni?
Nenda nioshe kwa tap.
300,000 natoa wapi? 300,000 natoa wapi?
Ayé mi tèmi.
Unaona ufaint? Nimefaint vile mlitaka.
What is going on, Mama Oti?
Otis ameosha kompyuta ya 300,000.
Where? What is going on? What is going on? Son, are you washing the...
Ni safi, ni safi.
Oh my God.
Mama Oti, has Fred woken up?
Baba Otis, siwezi ongea, nimefaint.
What?
Habari ya asubuhi. Na nini mbaya? Nilikuwa nimeacha kompyuta yangu hapa juu ya meza nikilala na sioni.
Fred, binadamu hukosea na
Daddy, mami, ona imeng'ara.
Hiyo ni kompyuta ya nani?
Yako anko, nimeosha, utanipata nicheze games.
Ay,
God have mercy upon us.
nitatoa 300,000 wapi?
Mama Otis, Mama Otis, oh no, oh no.
Hizi ndio chipo, hizi ndio chips. Let nobody ever tell you otherwise. Kwanza hiyo maji. Pilipili maji maji, bas. Tomato sauce maji maji, done. Kwanza hii pilipili naweka kwa hii tin, alafu ni iko na maji maji. This is the life. Wachana na hizo chipo mnakula zenye ziko processed. See this? Unaona hii? Alafu unauma hapa. The mistake I'm making ni kuikula ndani ya nyumba. Enda nje. This is the only correct way kukula chips. Sio fries. I had to run away from Nairobi. Mnataka kuniua na sijui saute fries with palictual salad and photosynthesis. Chips. Ni makuli kida mtaijua. Hamtaijua.
Eat chips from the corner until polythene tired. Done.
Hizo chips za ngano zenye mnakula mnaumia walai, mnasafa.
Otis, huyu ni nani kabla niweke kofi nyinyi wote?
Ni yani mama wa kufua.
Wait, what? Wait, ati mimi?
Wewe ni mama wa kufua.
Excuse me, what did?
Ulikuja kufua.
Ngoja, ni nini naendelea hapa?
Yani, unani invite for?
Chukua basi 350 juu hizo nguo ni less plus maduve.
Are you serious?
Msichana, ulikuja kufua?
No, hapana, this guy ako na deni yangu.
What? Unaniruka.
Si wapi uliniruka? Ako na deni yangu ya 1000 bob.
Ile nduru nitapiga hapa usiponiambia ni nini natendeka hapa.
Unastahili kuabudiwa. Yes, what is the matter?
Otis, bila no kimotemre. Ona ile kitu inatendeka.
Yes, young girl.
Hmm?
How are you?
I'm fine.
Baba Otis, unaona Otis anangoja tunatoka, alafu anapenda msichana kwa nyuma.
No, she came to
Daddy,
Yes.
withdraw ni nini?
Oh, najua hiyo ni kutoa pesa mahali ya M-Pesa.
Uncle, auntie jana usiku alikwambia withdraw.
Yes. Hapana baba, hapana baba.
Auntie, unafanya kwa M-Pesa?
What is, Toto? Is your homework done? Did you do your homework?
Auntie, unafanya kwa M-Pesa?
Hapana baba, kwa nini?
Baba, kula kwanza nitakununulia sweet.
Auntie alisema unataka kutoa. Uncle akasema nataka kutoa, naweza toa. Auntie akasema unataka kutoa. Auntie, unafanya kwa M-Pesa?
Baba, nyamaza, nafanya kwa M-Pesa.
Kwani unafanya kwa M-Pesa
Kijana, kijana, people do not talk as they eat. That is bad table manner.
Daddy, ulisema tupende maombi. Auntie jana aliomba. Alikuwa anasema yeah. Oh my Lord, oh my God. Mi pia nikaenda kwa room nikaomba, mi pia nikalala.
Getting out of hand. Somebody control this boy.
Baba nyamaza, nyamaza.
Otis, ni vizuri kuomba. Unasikia? Kuanzia leo ukuwe unalala saa 1.
Jesus Christ.
Mami, unaitanga daddy pia ati daddy usiku.
Nini? Kwa nini? Kwa nini?
Hey, hey, no, no, no.
La Sunday usiku nilisikia akisema okni daddy.
Ingia. Otis, ni huyu. Ni huyu.
Huyu kiaje?
Yes, ni yeye.
Msichana, habari?
Salama sana.
Kumbe uko na nguo.
What?
Kumbe unaweza vaa mavazi.
Excuse me?
No excuse.
Otis, ndio msichana unadhani kamera ni bafu. Unaona kamera, unatoa nguo.
What do you mean?
Kama kamera si bafu, basi wapi nguo kwa hizi picha? Otis, nani alikutumia hizi picha? Si ni wewe msichana?
Nilikuwa
Ni nani alikutumia hii picha?
Young girl, where are your clothes? What is your name?
Alma.
Alama. Nitakuongeza alama ingine, utajaza maalama.
What?
Wazazi wako ama wako?
Wako, wako.
Son, why did you have this sent to you?
Mi hata sikuitisha.
What?
Hey!
Uliitisha wewe. Ndio hizi text ukizisimpia.
Kama kitu Otis alikuandikia.
Alma man.
Msichana, read.
Otis wrote, I am ready to surrender my father's left kidney just for that.
What? Jesus!
Nitumie moja kwa bafu.
Jesus is Lord.
Amalize mwendo salama.
Hey!
Run.
Funke!
Nyamaza. Otis, nini mbaya? Baba Otis, ona.
What is it, Mama Otis?
Otis. Nini imefanya nini? Dididididi yako?
Sijui.
Maiye dunia. Baba Otis, ona.
Mama Otis, what is it?
Angalia hii kitu. Otis, wapi shoti yako? Umekuwa wapi?
Aje.
Son, put that back to how it was.
Otis, mbona hiyo tididididi? Mbona imeongeza size?
What?
Unasikia kususu? Hausikii kususu? Unasikia kufanya nini?
Hey!
Otis, I said, keep these small children away from the internet. Now see, a small child.
Baba Otis, ni marafiki anacheza nao. Otis, umekuwa na kina nani saa hii?
Hakuna. Nilikuwa na watch El Cuerpo del Deseo.
Mama Otis, I told you to keep children away from those soap opera. Now see, a tube for micturition, a small innocent pathway ya kutabawali is now looking like, what is that? What is that?
What?
What is that looking like an ever-ready triple A? A toddler ready to zika paka power?
Ayé mi tèmi.
Wololo.
Funke!
Siku hizi wanaharibika mapema.
No, Mama Otis, nilikukataza uache kuonyesha watoto vitu hivyo ambavyo unatazama katika sebule abadan katan.
Jesus!
Otis, enda weka kwa ice, weka kwa maji. Enda oga.
Mama Otis, I was in Form 6 back then and I was still innocent. I could not raise anything, even a complaint. And here is a toddler ready to raise a tube to power ever ready triple A. Jana, nenda zuzu, nenda zuzu, nenda zuzu.
Yes. Baba Otis, anza kuongea na hiyo Otis mambo ya vijana.
Introducing that talk to a toddler is diabolical work, my dear wife. How did children end up so cheeky nowadays?
Hii tik tik Tokti, tiktuo. Sijui tokti.
I'm only gonna break, break you, break, break you. I'm only gonna.
Very good. Very, very good. Well done, well done. Nimenunua glass leo na wewe usavunja.
No, mom, it was by mistake.
Ah, sasa jipigie makofi. Otis clap. Hand. Ama nikikuja hapo I will clap your cheeks.
What the?
Otis clap. Makofi kwako umenivunjia glasses. Clap, clap, clap. Very good. Clap. Umefanya vizuri sana. Makofi, makofi Otis. Glasses zangu umevunja 2500%. Umefanya vizuri sana. Talent. Pure talent. Vunja ingine.
No, no, mom.
Nimekuleta hapa uvunja, vunja ingine. Vunja. Si baba yako ni Billy Goats. Yeye iko na pesa. Nimesema vunja. Hivyo ndo unanivunjia glasses zangu. Vunja ingine. Fanya haraka kijana ya Bill Gates. Toka. Toka, toka. Kimbia haraka uende juu. Hey. Ukirudi hapa nitacommit murder.
Hey, ni nini mbaya na wewe?
Nigie na change. Rudi ndani, rudi ndani, rudi ndani. Wewe unaenda nje kufanya nini? Rudi ndani, rudi ndani. Madam, kaa vizuri. Nigie na change. Oh, pole pole pole. Nidhani unajua rangi zinafanana.
Kwani is that part of changing the gear?
Ah, tulia tulia, nigie na change. Wekelea mguu hivi. Songesha mguu hivi. Songesha mguu hivi. Madam, nasikia kukojoa. Hebu oh.
Hey.
Haya, usijali madam, usijali madam. Nafika tu hapa kwa msitu. Shikilia hivi. Shikilia hivi.
Guy, hii ni ya nini sasa hii?
Acha maswali madam. Haya, kanyagia hapa, kanyagia hapa, kanyaga brake. Kanyaga brake. Oh my God. Shikilia hii. Hii ni accelerator hii eh. Usiachilie hiyo gari itaenda. Usiachilie hiyo gari itaenda. Narudi saa hii. Hii ni accelerator, shikilia. Ukiachilia gari imeenda. Sawa, narudi saa hii eh.
Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote. Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Nataka muniombee.